Yes, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Sports? Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera ipo Abubakari Juma mwana wa Juma. Niko hapa na shabiki kindakindaki, shabiki lialia na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club Mnyama, si mwingine ni ALLY BONGE. Yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo ambayo inaishi kila siku ya Mwenyezi Mungu, na kubwa zaidi ni kuzungumzia namna ya mwendelezo wa timu yake. Naam, Faza, hongera kwa Simba Sports Club kufanya vizuri.
Asante bana, tunashukuru.
Naona mpaka mnanenepa siku hizi mashavu kweli.
Na rangi zinabadilika kidogo kidogo, sio sana.
Wanasema kwamba kumbe mmeumia sana miaka 3 mmekosa ubingwa, kumbe mlikuwa mnaumia sana.
Ni kweli kwa sababu kama ulikuwa unapata mafanikio alafu yanapotea, unaachaje kuumia? Lazima uumie. Tumesafa miaka mitatu. Ila hata yenyewe bado haiishi mpaka iishe. Kwa sababu bado kinyang'anyiro hichi ni kizito. Jamaa zetu hawa bado sio kama wamepotea moja kwa moja, wapo kwenye mbio na wao. Kwa hiyo wanatakiwa tu viongozi wetu wakae watulie. Hivi tunavyokwenda twende hivi hivi tu. Japokuwa sometimes timu inakuwa kama inapotea, lakini mwisho wa siku tunapata point tatu muhimu.
Wachezaji wa timu mbili tofauti, yani mchezaji wa Simba na Yanga wanatumia mchungaji mmoja. Hili kwako umelipokeaje?
Asi kawaida. Yaani kwenda kufanya maombi kawaida. Yaani kwenda kufanya maombi sio huyo mtu yote anaweza akenda. Kwa sababu unachokifuata wewe pale ni kufuata maombi, kwenda kumuomba Mungu akufanyie wepesi, mambo yako yaende. Sio kingine. Hata wakiwa 10 wanaweza wakaenda, ni sawa tu. Mimi sioni ubaya.
Haoni ubaya wote?
Wewe sioni ubaya wote, ni sawa tu. Kwa sababu ngoja ngombe, ngoja mimi nimeenda sehemu nimefanywa maombi, nimefanikiwa. Wewe mdogo wangu ukaniuliza au ukasikia bwana nenda kwa mtu fulani. Ukienda pale unaweza ukasucceed, utaacha kuja kwa sababu umenikuta mimi mtu wa Simba? Utaacha kuja?
Nakuja.
Kwa sababu yule unayemfuata ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Wewe utakuja.
Wewe unaona ni kawaida sana.
Kawaida yule sio mganga wa kienyeji. Angekuwa mganga tungekuwa na mashaka kwa sababu labda huyu ukienda wewe akaongeza dawa akaenda akakuumiza, lakini yule ni mtumishi.
Sawa. Timu yenu bado inaonekana inashinda, lakini inaonekana bado sana. Watu wanavyozungumza mtaani huko. Hivi ni una afiki hili jambo?
Ni kweli.
Bado.
Bado kwani mpira si unachezwa hadharani bwana, kila mtu anaona. Unajua shida tunaipata sisi tulishapata rhythm huko nyuma. Tulishapata ladha. Kwa hiyo bado watu akili yao iko kule kule. Yaani ili watu watulie, wanataka wapate ile test ile. Umeelewa? Wapate ya kipindi hicho umekaa unakunywa juisi yako, unajua mtu sasa hivi anapasuka hapo. Umeelewa? Sasa watu wanaitaka ile, sasa ile bado kwa sababu hawa watu bado wageni, ndio timu inatengenezwa. Umeelewa? Lakini ukitaka ile test ile ya zamani bado, japokuwa watu wanakuja kidogo kidogo, there is no problem. Yaani inatakiwa tusubiri tu, wavumilivu tu. Tufanye subira, maybe tunaweza tukaipata test ile, kwa sababu ukiangalia timu kipindi cha kwanza inacheza vizuri. Umeelewa? Inapokuja tu second half. Alafu sasa kuna kitu kimoja mimi nimenoti. Sijui wenzangu wanaangaliaje mpira. Mimi nimeangalia mechi kama mbili au tatu. Unajua timu yetu sisi inakuwa ina uhai sana anapoanza Ateba mbele. Umeshaelewa? Acheze na mtu yote baki anakuwa na uhai. Anapotoka mzee, mimi nishashuhudia mechi kama mbili tatu. Yaani timu inapotea kabisa juu kule. Kabisa inapotea yani.
Inasemekana kwamba kocha, yani Simba ina wachezaji wazuri ila kocha hana mbinu. Kweli?
Nikwambie kitu, yani mimi mwenyewe, umeona? Nimeshaanza kufikiria hicho kitu. Yaani naanza kupata mashaka uwezo wa mwalimu wetu. Umeelewa? Yaani mimi binafsi kuna baadhi ya mechi zinanitia mashaka, nakuwa na wasiwasi, yani nakuwa namfikiria mara mbili mbili Fadlu.
Hicho kitu alizungumza, nimefanya mahojiano na mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa Simba, kocha Mwenda ndiye ambaye amezungumza hilo jambo kwamba kocha kidogo ni
Mimi ya ndio maana nakwambia mimi mwenyewe binafsi napata mashaka kiukweli kabisa yani. Hata mimi mwenyewe nakuwa naingia ubaridi kuhusiana na Fadlu. Kidogo anakuwa ananitisha. Uwezo wake anakuwa kama na uwekea alama za kuuliza nyingi tu. Wala haina kificho. Yaani hicho kama huyo mwalimu amekwambia, na mimi binafsi vile vile. Mimi nishalizungumza na watu wangu ninaokaa nao kuzungumza nao mpira, nishawaambia hili. Na mashaka na huyo mwalimu, na pia mimi hanifurahishi Ahoua.
Sasa.
Umeelewa? Ahoua pamoja na yake yote anafanya ku assist, kufunga, lakini sie namba 10 ambaye Simba tunamtaka. Yaani hatujapata namba 10 ambaye tunamtaka Simba. Umeelewa? Lakini ana assist, Anafunga, lakini mchango wake mimi naona kama ni mdogo sana uwanjani. Unaona, ndio maana mimi hata mara ya mwisho kuna mtu si niongea naye nikamwambiaje, Simba ndio tupate namba 8 tupate namba 10 wengine ambao watakuja kuleta challenge pale ya kufanya namna gani ili timu iwe na muonekano juu kule kwenye finishing. Umeelewa? Tulipiga kelele striker, tumepata striker. Striker unajua tulikuwa naye anacheza kistriker kabisa, kwa sababu striker awe na nguvu, awe na control, awe na uwezo wa kupiga na awe na akili ya mpira vile, kwa sababu Ateba yule anatumia miguu yote miwili. Lina nguvu, control nayo, mipira yote ya juu ikipigwa unaona na yeye anacheza yeye. Ndio striker ambaye haina ambaye tulikuwa tunamtaka Simba na tumempata yule. Umeelewa? Sasa shida tunayo kwa namba 10 tena na namba 8 mwingine. Tukipata watu wawili wenye uwezo, bado tutakavizwa tunapiga miruzi tu kama zamani, mdogo wangu.
Sawa. Lakini tuachane na mambo hayo sasa. Turudi sasa kiuhalisia zaidi. Simba anahitaji kurudisha heshima ya ubingwa. Na bingwa mtetezi naye anahitaji kubeba kombe lake. Kwa hiyo kunakuwa na upinzani. Licha ya kwamba Simba mmemzidi alama moja. Performance ya tani zenu jana mmeiona. Vipi wengine wanasema bado, baadhi ya wachambuzi, lakini pia baadhi wanasema ile timu bado ile haijarudi kwenye mfumo wake. Wewe ulivyoangalia jana?
Wewe kuangalia mechi jana.
Nimetazama.
Wewe umeonaje?
Mimi nimeona kuna vitu nimeona, lakini sasa
Unacheka. Bado, yani ukweli uko hivyo bado.
Yes.
Bado. Mimi ninachokijua jana umetumika uhuni tu wa mjini kupata matokeo, watu kuwarudisha kwenye mstari.
Huyu ni wa mjini.
Yani ametumika mambo ya kimjini mjini tu ametumika pale kuwarudisha watu kwenye mstari. Kwa sababu nikuulize wewe, wangepasuka jana ingekuwaje?
Hatari sana. Wangeshikana uchafu.
Na jana usimuona, yani watoto wenyewe hawakuwa serious, lakini kama wangekuwa serious, ndio maana nakwambia umetumika utoto wa mjini tu pale.
Sasa.
Yaani umetumika utoto wa mjini tu kuwarudisha watu kwenye mstari. Lakini yani ingekuwa ndio ile juu juu chini chini, jana tungeona vibweka pale tena. Na ingekuwa hatari kubwa. Ingekuwa hatari kubwa.
Hatari kubwa.
Lakini jana wametumia experience watu wakasema jamani, hebu wekeni mambo yakae sawa tupate level hii yao jamaa, kwa sababu kelele unajua zilikuwa zishaanza zishakuwa nyingi. Watu wengine wanampigia kelele LC, wengine yani kila mtu alikuwa anasema lake. Sasa kwa vilabu hivi vikubwa ukishaona vile ikishaanza vile ujue na ukipasuka tena mechi nyingine bara yake inakuwa zito. Sasa jana watu wametumia tu uwezo wao wa akili, jamani hebu tuwekeni level hapa. Na mambo kweli yameenda, itulie.
Ili hali itulie. Na kweli tumeona
Imetulia, lakini kwenye pitch kabisa ukiangalia bado.
Bado sana.
Bado pana shida.
Lakini vipi kuhusu Dube?
Dube jana Mungu alikuwa upande wake. Jana mechi ya mwisho amefunga Kongo na jana amefunga tena. Ajiongeze tu. Unajua alikuwa na pressure ndio ilikuwa inamsumbua. Kwamba nimetoka huku makelele mengi, nataka nije nioneshe hapa. Sasa na mpira hutaki hivyo. Ukitaka utumie nguvu ili waoneshe watu ndipo unapopotea sasa. Lakini naona mechi ile amepata goli, akapata confidence na mechi hii kafunga goli tatu zile, so not bad.
Kwa sasa kumuona Dube hatari zaidi.
Sasa wanaofanya nao kazi sasa wafanye kazi ili afunge yule. Sio Dube peke yake. Dube hawezi kufunga mwenyewe.
Hawezi kufunga mwenyewe?
Hawezi, si lazima watu nyuma huko wamfanyie mipango yake kufunga.
Ndio.
Wale tunawazungumza wale ambao wako hoi wale. Wafanye kazi inayotakiwa, Dube atafunga. Lakini wakikaa kwenye level yao ile itakuwa ndio yale yale, sio kabutu.
Uongozi wa Simba umedhamiria saa hizi, ulidhamiria kumwacha Ngoma, ulifikiria kumwacha Ngoma, lakini tena umefikiria kumrudisha Ngoma. Labda kwa upande wako, taarifa hizi umezipokeaje Simba kumbakisha Ngoma?
Mimi binafsi nimezipokea kwa mikono miwili. Unajua siku zote vijiji havikosagi wakubwa. Mimi nazungumza hivyo, Simba si hatuna mtu yani pale, yani tuseme mtu mkongwe ambaye amecheza mechi nyingi kwenye timu yetu. Unawatafuta hawezi kuzidi wawili. Sasa ukimuondoa mtu kama Ngoma, unajua Ngoma anachokifanya sasa hivi Simba ni experience tu anatumia. Uwepo wake kwenye mpira siku nyingi ndio anachokitumia. Maana akichukua mpira mara moja akaachia kule. Sasa hata wakimuongezea mkataba sio mbaya. Umeelewa? Kwa sababu namba anayocheza yeye hayuko peke yake. Kwa karibu watu wanne, si watatu, na yeye mwenyewe wanne. Kwa sababu Mzamili anacheza juu, anacheza chini, yule Mavambo, yule mwingine Okejepha, yupo Kagoma, wote wanazuia chini. Si umeelewa? Kwa hiyo ingekuwa kama yeye ndo anategemewa yeye peke yake, ingekuwa tuna masuala ya kujiza, lakini kama zali wako watu wengi anaziba nao, haina shida.
Hata akiongeza mkataba mimi kwa Ngoma wala sina doubt. Sina wasiwasi kabisa.
Na hatimaye sasa Simba imepata mbadala wa Shabalala. Nouma alikipiga kweli juzi hapa na Ken Gold. Watu wengi wamempigia makofi na wamesema saluti kweli kweli sababu amefanya vizuri.
Mchezaji yule. Yule Nouma. Mchezaji mzee, kwani tumeanza kumuona? Sio kwenye tangu mashindano kwa Afrika watu wamemuona yule. Yule mchezaji hajapata tu mchezaji mzuri sana kwa sababu uchezaji anaocheza yule ndo siku hizi watu wanataka wachezaji wa design vile.
Sasa.
Yaani fullback kama winga, yani wewe muda wote unaemea juu tu. Na uwe na upepo wa kurudi, ile nguvu hiyo anayo, ana uwezo wa kwenda na uwezo wa kurudi. Beki mzuri tumepata. Hata vizuri.
Sasa. Jambo la mwisho sasa kwa mashabiki wenzako wa timu ya Simba na watani wako wa jadi.
Mimi ngoja nianze kwa watu wa Simba. Tuna mambo mengi tunaona kwenye pitch ambayo yanatokea, lakini tusio watu wa lawama moja kwa moja. Tumpe nafasi mwalimu. Atumie muda ameshakaa, lakini tuendelee kumpa muda tuone nini anachokifanya. Japokuwa baadhi ya sisi wengine tushaanza kuwa na mashaka naye, lakini tumpe muda kidogo tuone, kwa sababu ukiangalia timu yetu hizi inaingia toka nyingi juu kule. Umeelewa? Ingia toka nyingi tunayo kule. Sasa huwezi jua mwalimu anafanya vile kwa sababu gani. La, kwa sababu yeye ndo anakaa nao mazoezini, yeye anawaona, yeye anajua kila kitu. Umeona? Usikute labda hichi anachokifanya ndicho ambacho tunategemea kuja kukiona, tunategemea tupate mambo mazuri baadaye. Kwa hiyo tumvumilie ingia toka ambayo anoifanya. Tusiwe na kelele nao, tufanye subira kidogo tuone. Kwa sababu mashindano ni mengi, mechi nyingi. Maana bado tumpe muda mwalimu tuone na kuaje. Kwa sababu unaona kuna mtu mmoja mimi ananiuma sana roho. Mutale. Mutale ananiuma sana roho. Sababu Mutale ni mchezaji mmoja hatari sana. Na hii narudia tena kusema si mara ya pili, si mara tatu.
Leo tunazungumza sana.
Naizungumza Mutale, watu wamsaidie. Mutale ana kitu kinamsumbua. Inawezekana alikokwenda Ateba kwa naye Mutale wampeleke akaombewe. Yaani kama wako watu ambao wanasikia na wanaona, wamwangalie watu wa Simba, wamwangalie Mutale, wamsaidie Mutale. Mutale ana shida. Unaona kabisa yani kwamba sio yeye. Tumeona mechi alizocheza tucheza nao kwenye national team, wale uwezo aliokuwa nao tumeuona alivyotusumbua national team. Sasa muangalie saizi hata anapoingia uwanjani unaona kabisa sura ile, unaona kabisa hana confidence. Pana shida. Sasa watu wamsaidie yule bwana, aisaidie klabu yake.
Sawa sawa. Umekusikia vizuri kabisa.
Au vipi? Waangalie namna gani ya kumsaidia mtani, mchezaji mzuri sana yani.
Basi mimi nikushukuru sana.
Haina neno.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, huyu alikuwa ni ALLY BONGE, shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Tumepata kupiga naye swali mbili tatu juu ya timu yake ya Simba Sports Club Mnyama. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo Abubakari mwana wa Juma, na hii ni Cawabe Sports. Bye bye.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.